Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutana tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tarehe 2 ya mwezi wa pili, miaka kama 37 iliyopita, mwanadada Esma Platnumz aliweza kuzaliwa tarehe 2 mwezi wa pili miaka 37 iliyopita. Esma aliweza kuzaliwa. Leo ni siku yake, tarehe 2 ndo siku ambayo Esma Platnumz anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram hapa bana ameweza kuposti video akionyesha jinsi alivyo mzuri, umri unazidi kwenda lakini anazidi kuwa mzuri kweli kweli, na anasema kwamba ameshtuka sana, na akasema kwamba watoto wake ambao ni Taraji pamoja na Tahia wanakuwa wanamlilia sana, mama tunaomba utupatie mdogo wetu, mama tunaomba uzae, mama tunaomba uzae, vitu kama hivyo. Na yeye amesema kwamba yuko tayari kuzaa kwa sasa kwa sababu umri unazidi kwenda, na amesema kwamba yeye yupo tayari kuzaa hata na chizi ili tu aweze kuwapatia mdogo wao. Kwa maana yake amechoka yeye pia mwenyewe anatamani kupata mtoto, alafu umri unazidi kwenda, itafikia hatua sasa atafikia kwenye ile menopause ashindwe kubeba mimba tena. Lakini asivyo miaka 37 ana uwezo wa kuzaa kwa sababu bado inaruhusu kabisa miaka mpaka 40 huko, wengine mpaka 48 hivi, wengine 50 hivyo, lakini japokuwa wengi kwenye 45 pale ndio kuwa kuna kikomo cha hedhi. Kwa hiyo maana yake Esma bado ana nafasi nyingine ya kuongeza mtoto, na amesema kwamba kwa ajili ya watoto wake, kuwapa furaha, lazima atafanya kitendo hicho, atafanya juu chini aweze kupata mtoto mwingine. Sasa atapata na nani? Hapo ndo jibu anakuambia hata chizi tu yeye yupo tayari kuzaa naye. Kwa mwanaume yeyote ambaye atajitokeza kwake, yeye yuko tayari kuzaa naye. Yeye Esma bana kutoka ukurasa wake wa Instagram ameposti video hiyo na kusema kwamba mwaka mwingine nimeongeza namba ya kuingia kwenye utu uzima. Mwaka mwingine nimeongeza namba ya kuingia kwenye utu uzima. Ovyo, nikifika miaka 40 ndo nitachambika kabisa. Huyu naye mtu mzima kufanya vitu vya kitoto. Alafu akacheka kwamba sasa tayari naendelea kuendelea kuongelewa sasa kwenye utu uzima, kwa sababu na sisi na miaka 37, kwa maana yake nikisha miaka 40 basi wataniongea sana kama kina Queen Darleen. Queen Darleen sasa hivi ana miaka karibia anaelekea 41 hivi. Kwa hiyo maana yake umri unaona wanawake wanakuwa namba zinabadilika daily, tunaona hivi huyu alikuwa na miaka 20 ngapi, mara 30 hivyo mpaka sasa unaanza kutafuta 40. Kwa hiyo umri unazidi kwenda kweli kweli madada. Ndio maana wengine wanasema kwamba jamani, punguzeni kujishetua, umri umekwenda. Fanyeni vitu ambavyo ni vya maana, lakini pia mrudieni Muumba wenu, kwa sababu umri unazidi kwenda, alafu bado mnafanya mambo ya ajabu na kuwa haipendezi kabisa kwenye jamii. Jitahidini mfanye vitu ambavyo ni vizuri, vinafurahisha watu kwenye jamii. Esma kaenda kusema kwamba namshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 37, pia nashukuru kwa kunipa mabinti wazuri wenye upendo na waahidi kilio chenu cha kutaka mdogo wenu nalifanyia kazi. Nitazaa hata na chizi ili mradi niwafurahishe, maana umri unakimbia jamani. Asema kwamba wale wa picha mmezoea, hamna cha picha hapa, ni kavu kavu. Asema mpiga picha kaibiwa kamera na laptop jamani, mambo ni moto. Kwa maana yake zile picha za birthday hazitaonekana tena kwa sababu picha alikuwa amepiga, photographer alikuwa amempiga picha ameibiwa kamera, akaibiwa pia na laptop. Huyu anasema kwamba haiwezekani picha tunataka. Huyu anasema kwamba happy birthday to you. Huyu anasema kwamba one age boss. Anasema kwamba nakuja kuchukua zawadi yangu. Huyu anasema kwamba kavu kavu ndio nini unaweza kunyanduana tu miaka 37. Za wizi za ukweli. Africa is si msemege. Wanasema kavu kavu ndio nini unawaza kunyanduana tu miaka 37. Za wizi za ukweli 45. Afrika si msemage ukweli tu. By the way, uishi miaka mingi binti mpenda chini. Kwa maana anasema kwamba Esma bana ni muongo kwa sababu kila siku mnasema tu miaka 37, si useme tu kweli una miaka 45. Lakini pia umri umekwenda, lakini bado unafikiria tu mambo ya zinaa tu, unawaza kuzaa vitu kama hivyo. Esma akaja mwambia kwamba ili nigundue nini, kwani nikificha miaka mtanichangia michango ya pesa? Kadi langu la kliniki unalo wewe? Unaniambia kwamba nina miaka 45. Chef kabisa.
Wasema kwamba Esma, waambie ukweli, wanafikiri kila msanii huwa anaficha ukweli kama wanavyoficha wao. Wasema happy birthday mama wawili, upate kila laheri kwenye maisha yako. Mungu akuepushe na husda za watu inshallah. Wasema una hakika una miaka 37 au upo sawa na mtoto wa Linex. Wasema kwamba Waislamu mnatufunza kuvaa nguo za heshima jamani, hapo umevaa nguo gani? Wasema happy birthday twin wangu, nakupenda sana Esma Platnumz, Mungu akulinde na kujalie kila kitu utimiza katika matakwa ya Mwenyezi Mungu. Wasema kwamba usizae na chizi hata wakati nipo. Wasema miaka 37 upo sahihi, sema watu maisha magumu wanashindwa kuelewa. Wasema heri ya kuzaliwa Esma, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu wenye baraka na afya njema inshallah. Wasema Esma, yani huyu mrembo ni mtamu kweli kweli kweli, ndio maana anapendeka na watu wengi sana. Ninampenda sana na anajua hilo kwamba ninampenda kweli kweli. Wasema kwamba happy birthday team Februari, ngoma inayoimba inaitwaje jamani? Wasema kwamba kila mmoja anayo haki ya kujipumbaza na kujipa raha kama hiyo, ndio njia pekee iliyobaki kuburudisha mwili wako na nafsi yako. Esma, heri ya siku ya kuzaliwa kwako. Wanasema kwamba unazidi kuwa mzuri, unapendeza kwelikweli. Hongera kwa kuongeza mwaka mwingine, Allah akujalie maisha marefu. Wasema nakupenda sana wewe, mchapakazi na hodari sana katika kazi zako. Mashallah, wewe mwenyewe enzi Mungu, Mwenyezi Mungu akupe uzuri, jaribu sana kujihifadhi. Wewe ni mrembo sana, umebarikiwa na Mungu akulinde kwa ajili yetu. Nasema Esma, wewe bado tena bado sana, bado ni mbichi kabisa. Yaani wewe ni mrembo ambaye unavutia leo hata kesho. Wasema singetoa matiti yote nje tu jamani ukaonekana. Jamani, unatamanisha kweli kweli, unatamanisha wanaume. Unatufanya tuishi kwa shida kweli kweli. Huyo hajasema kwamba happy birthday my love, huyu ni Ludiva. Esma aliandika kwamba glory to God, today is my birthday. Lord, I pray that you grant me happiness, success and good health. Amen. Kwa maneno kwake Esma, mambo ni moto kweli kweli. Hongera kwako Esma Platnumz, Mungu akuzidi kukulinda na Mungu akujalie uweze kufika mbali zaidi, akulinde ufike mbali zaidi ya hapo ulipo kwa sasa, kwa sababu Mungu yeye ni mwingi wa rehema na mimi atafanya hivyo. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa tunao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusema neno kwa subscribe itatokea makengele na kusema la moja kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.